Ni wakati na wasaa mwingine tena wa kimichezo na burudani, tukukusogezea taarifa pamoja na habari muhimu kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga nasi, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi nikwambie kwamba habari za soka ni nyingi, zikiwemo hizi ambazo tunaenda kukupa leo kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Moja kati ya tukio kubwa ambalo limefanyika ni paredi la Yanga, ambapo kumekuwa na mambo mengi yaliyozungumzwa, lakini pia kuhusiana na kuaga wachezaji mbalimbali wa klabu hiyo ya Young Africans. Inafahamika kwamba hivi sasa Prince Mpumelelo Dube hayuko tena hapo Jangwani, lakini pia taarifa nyinginezo ni zile ambazo zimekuwa zikiendelea kuvuma na kulindima kuhusiana na hatima ya Max Nzengeli. Ni hipi hatima yake hapo klabuni Young Africans? Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na vipawa vikubwa sana wanapokuwa dimbani. Hata hivyo pia Max Nzengeli mara zote huwa anajituma zaidi kuhakikisha anatafuta matokeo mazuri anapokuwa dimbani. Lakini uongozi wa klabu ya Young Africans pia umekuwa ukimpa maua yake na kueleza jinsi ambavyo Max amekuwa akiipenda Young Africans na amekuwa akijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu yake iko katika nafasi iliyokuwa nzuri. Sasa baadhi ya mashabiki pia wameonekana kupenda kile ambacho Young Africans wamekuwa wakikifanya na kuboresha kila siku, ikiwemo yale mabadiliko makubwa ya wachezaji, sajili mbalimbali pamoja na kila kitu ambacho huwa kinafanyika klabuni hapo kinapelekea wachezaji kuweza kugain ule umoja, yani unity ambayo huwa inawakilisha zaidi katika namna moja ama nyingine ya kiufundi zaidi. Ukizingatia ni kile kipindi ambacho wadau wengi wamekuwa macho kutazama nini kinaendelea katika klabu ya Young Africans, sababu mpaka leo hii tunasema kwamba Yanga ni mabingwa na wameweza kuonesha ule umuhimu pamoja na surprise kubwa ambazo mara zote mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa wakiahidiwa. Mbali na hivyo pia tumeweza kuona namna ambavyo Yanga wamejipanga zaidi kuhakikisha kwamba wanaleta sajili zilizokuwa bora, sajili ambazo zitaifanya Yanga izidi kuwa timu nambari moja hapa Tanzania, lakini pia ubora pamoja na uwekezaji mkubwa ambao viongozi wa Young Africans wamekuwa wakifanya ni ule uwekezaji uliokuwa na tija zaidi. Sasa miongoni mwa mashabiki ambao wameonekana kufurahishwa zaidi na kile ambacho Young Africans wanaifanya ni wale ambao wamekuwa na kadi za wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Wamekuwa wakionekana wakifanya pati za pamoja kufurahia matokeo pamoja na matunda ambayo Young Africans wamekuwa wakiyapata kila siku. Kupiga hatua kwa Yanga ni jambo ambalo ni la lazima, hasa kwa kipindi hiki ambacho uwekezaji umeboreshwa zaidi. Wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans una kipi cha kuzungumza? Maneno yako ni yapi? Tuambie hapo chini kwenye upande wa comment, ushauri, nasaha pamoja na yote ambayo unaona ni sahihi kwa Young Africans kuweza kuambiwa. Tuandikie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kujiunga nasi hapa ili usipitwe na matukio pamoja na habari motomoto za kimichezo na burudani zake. Hakikisha unabofya maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali wa soka katika kulichambua na kupashana habari muhimu za kisoka za kila siku. Mimi nikwambie tu asante mpaka wakati mwingine tena.